Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani ni kuhusiana na lile tamko zito ambalo limeweza kutolewa na msemaji wa klabu ya soka ya Simba, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, kuhusiana na mshambuliaji wao mpya Steve Mukwala, mshambuliaji mrefu kuliko goli, ambapo ikumbukwe Ahmed Ally wakati Simba wanamsajili Steve Mukwala kutokea Asante Kotoko ya Ghana akiwa ni raia wa Uganda, basi aliweza kufunguka maneno mazito na kuweza kumpamba kweli mshambuliaji huyu. Sasa tunaona kwa upande mwingine, mara baada ya mchezaji huyu kucheza mechi za pre-season, tunaona Simba waliweza kufanikiwa kucheza michezo mitatu ya pre-season, lakini Steve Mukwala aliweza kufunga bao moja tu. Lakini katika mechi ambazo Simba wamecheza mbele ya mashabiki wao, tukianzia katika kile cha Simba Day dhidi ya APR, Steve Mukwala aliweza kuanza lakini hakuweza kupata goli lolote licha ya kupiga mkwaju wa penalti na kuweza kukosa. Basi mshambuliaji huyu hakuweza kuwa hatari kama ambavyo Ahmed Ally aliweza kumpamba. Lakini tunashuhudia katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club, mshambuliaji huyu hakuweza kuscore goli. Lakini mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga, Steve Mukwala aliweza kupata nafasi ya kucheza, lakini mshambuliaji huyu hakuweza kuscore goli licha ya kupata bahati ya kukutana na nafasi ya wazi, lakini mshambuliaji huyu alionekana kutokuwa hatari bali ni machachari anapolifasi lango. Sasa kwa upande mwingine, kutokana na mashabiki kuona mwenendo wa mshambuliaji huyu si mzuri, wameanza kuona kwamba Simba usajili huu wamepigwa ni kama Pao Mari Jobe tu, lakini ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine labda atakofa kufanya pressing, lakini sio kukaa katika eneo sahihi la kufunga. Sasa habari kufikie ni kwamba kupitia Ahmed Ally ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Steve Mukwala ndani ya klabu ya soka ya Simba. Cha kwanza, Ahmed Ally ameweza kumposti Steve Mukwala, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: ana kila kitu cha mshambuliaji bora, makadirio anticipation yake ni ya hali ya juu, pressing yake kwa mabeki ni ya kiwango cha juu, dribbling yake akiwa na mali ni mzuri, kilichobaki ni kimoja tu, kufunga, na uwezo wake wa kufunga hauna shaka, ila anahitaji muda kidogo. Jukumu letu ni kuendelea kumpa moyo, kwani haina ubishi. Mukwala ni mshambuliaji mzuri na muda si mrefu ataanza kufanya ubaya ubwela. Kwa hiyo Ahmed Ally amewasii mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wasimlaumu Mukwala kwa kukosa magoli, bali wampe muda, kwa sababu wanaamini ni mshambuliaji hatari ambaye hapo mbele atakuja kufanya mambo ya ubaya ubwela. Tukiachana na Steve Mukwala, sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuvunja mkataba wa mshambuliaji Fredi Michael Fungafunga, Fredi Koblani, ambaye kwa upande mwingine hakuwa sehemu ya mipango ya kocha Fadlu Davids na Simba mara baada ya kuvunja mkataba wa Fredi Michael Fungafunga raia wa Kameruni, basi mapema Simba wakaweza kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mbadala ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Fredi Michael Fungafunga. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji Leonel Ateba kutokea katika nchi ya Kameruni. Yaani ametoka Mkameruni Fredi Michael Fungafunga, ameingia Leonel Ateba. Leonel Ateba ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya USM Alger ya nchini Algeria. Nyota huyu tunaona ni miongoni mwa nyota ambao kwa upande mwingine wamefanya mambo makubwa katika soka la nchini Kameruni akiwa na umri wa miaka 25, na tumeshuhudia amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya Kameruni ambayo imeenda kushiriki AFCON pale nchini Ivory Coast, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu aliitwa katika kikosi cha Kameruni. Nafahamu alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya Coton Sport, kisha PWD Bamenda ya pale pale nchini kwao Kamerun, na mara baada hapo USM Alger wakaweza kumsajili katika dirisha dogo lililopita. Sasa habari kufikie ni kwamba thamani ya mchezaji huyu kwa sasa inakadiriwa ni zaidi ya bilioni 1, lakini Simba wanafanya mazungumzo na USM Alger. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Simba wakamtambulisha mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine msimu uliopita akiwa na USM Alger tunaona takwimu zake si nzuri sana, lakini Simba wanaamini katika uwezo wake kwa sababu amefanikiwa kucheza mechi 23, amefunga mabao 3 na kutoa asisti 6, yani amehusika katika magoli 9 katika mechi 23 ambazo amecheza akiwa na klabu ya soka ya USM Alger. Kwa hiyo tunaona Simba wanaamini katika ubora wa mchezaji huyu, na kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram tayari ameifollow klabu ya soka ya Simba Sports Club akidhihirisha kwamba amewasha taa ya kijani, huenda dili likakamilika kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa. Hebu anatuambia eneo la comment taarifa ambayo amesema Ahmed kuhusu Fredi Michael Fungafungwa kuvunjiwa mkataba. Wewe taarifa hizo umezipokea vipi? Na je, takwimu za mshambuliaji mpya wa Simba wewe unamuongelea vipi? Anastahili kuichezea Simba ama hastahili? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.